And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Kichwa anafanana na shangazi yake, miguu hatujajua mpaka leo. Anaitwa MC Willy Sompreson. Mbwembwe sasa, mbwembwe sasa, mbwembwe sasa. Aha. Aha. Watembea kwa mpangilio hivi. Haya. Niseme Willy uone. Ngoja niondoke hapa uniongelee. Sosi inakuja ni
Tuanzie hapa. Kwa nini sijawekewa nyimbo ya kuingilia? Koi, njoo. Njoo, no smoking DJ. Subiri. Nikaribishe tena.
matatizo ya kutoa platform kwa vichaa. Nivumilieni. Yapo haya, yapo eh. Ladies and gentlemen, turn your hands together and show some love for my brother Kichaa MC Willy.
Ngoja, ngoja, simama hapo hapo. Simama hapo. Mbona hii nyimbo kama ya Billnass? Ah ah. Binadamu tunamkumbuka Yesu kwa matendo mema. Ikitajwa jina la Yesu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amrehemu, tunakumbuka matendo ambayo Mtume na Yesu ameyafanya. Mnaniwekea nyimbo ya Billnass, watu wanionaje? Ah, nikaribishe tena niwekee nyimbo ya kistaarabu. Ah, nikaribishe tena niwekee nyimbo ya kistaarabu. Ah, sipo tayari. Sipo tayari kuonekana mimi ni kama hao. Ni bora niingie kwa makofi, nipigieni makofi. Oi! Wewe niitwe Central mimi kwa kivideo. Ina huu eti tumemchukua yeye na marafiki wenye tabia kama zake mshiko. It is Friends Edition guys. Umekuja na rafiki yako? Wadada wakubwa wakubwa mmekuja na vipenteni vyenu. Speaking of friends, Mr. Romantic amesema rafiki ni rafiki, mtu yule anayekufaa kwenye nini? Kwenye dhiki. Mimi wakati nasoma nilikuwa na rafiki yangu Abraham. Abraham simama, huyu ni rafiki yangu. Nilikuwa hana hela ya miogo, naambia kula Abraham. It's fine, it's very okay. Abraham amekuwa rafiki yangu kama ndugu yangu. Kwa hiyo kaka yake Abraham ni kaka yangu mimi, si ndio? Kaka yake Abraham automatically amekuwa rafiki yetu, na rafiki yetu kwenye graduation yetu akaja. Tupo hapo. Alipokuja akamuona rafiki yetu mwingine, Janet simama. This is true. Kaka yetu alivyompenda Janet, urafiki ni kufaana, tukamconnect na Janet, wakafanya chochote kitu. Sasa hivi Janet ana mimba. Undugu ni kufaana. Huo ndio urafiki. Umempa nini rafiki yako? Mnanielewa? Umempa nini rafiki yako? Sisi rafiki yetu kwa umoja wetu, kikundi chetu tumempa mimba. Na Janet alivyo mstaarabu na mimba yake kaja na dela. Watu wengine wangekuja na vinandi hapa. Mnakijua kinandi si kichupi? Hii wadada wa siku hizi, wadada siku hizi wako so excited na mimba. Yaani unaweza ukashangaa kimimba cha wiki 2 hata kichefuchefu hakijaanza, lakini unasikia tu guess what? I think I'm pregnant. Friends. Msikae kimya. Kwa hiyo mimi naongea pumba au? Yaani mnavyokaa kunisikiliza azifu nitaongea vitu vya maana. Chekeni ili nipoteze muda hapa nitoke. Iko hivi. Kwenye kila kikundi cha marafiki kuna rafiki mmoja anakuwaga mbaya. It is very obvious. Na ndio mara nyingi tunamtumiaga kupiga picha tukiwa tumetoka. Kama sisi kwenye kikundi chetu tunamtumia sana Koi. Simaanishi kwamba Koi ndio mbaya wetu, lakini tunamtumia sisi nani? Koi. Lakini kwenye kila kikundi cha wadada Mnaweza mkajijua kikundi chenu ni wabaya au wazuri kwa mkizingatia yafuatayo. Kama dada zangu, kila mkitembea barabarani hamsimamishiwi gari mpite, tubuni, ni wabaya. Men have tendency. Ehe, niendelee kuongea Kiingereza nizalilike. Mna matatizo gani? Wanaume wana tabia ya kutaka kuendelea kuona vitu. Kwa hiyo ukikuta binti mzuri unashangaa mwanaume kama mstaarabu vile, piteni akina dada, wanaume bado tunaendelea kumtukuza Bwana kwa jambo moja hadi jingine. Kama hamsimamishiwi magari dada zangu, onaneni na mama Mawigi na kasaluni kake. Alikuwa anaongelea makeup hapa, yeye mwenyewe ni mtu wa makeup kwa kuwasaidia, au sio? Sasa ukiwa na marafiki zako, depends on marafiki zako wanakuambia vitu gani. Mimi na marafiki zangu tunashauriana kwenda kanisani, tunakuja kama hivi Cheka Tu. I think marafiki zangu mimi ndio wamenisaidia mpaka nimekuwa comedian, and this is real. This is so real. It's a Friends Edition. Kwa hiyo naitumia nafasi hii kuwapasha kama aliyosema dada, marafiki zangu ambao wamenisaidia. It is true kwamba Abraham tena yeye ndo aliniambia mimi, "Wilson, you are very funny. You can turn that into money." Mpaka hapa sasa hivi nyinyi mnanijua, wakati nimetambulisha you all knew kwamba it's me nakuja, au sio? It's him. Kwa hiyo Abraham, I appreciate man. This is real. Sasa siku hiyo tumeenda kanisani. Kufika kanisani, mchungaji kahubiri, kahubiri, tulikuwa tunahubiriwa deliverance. Tumehubiriwa, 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 tunasema fresh. Sasa mchungaji akasema unapookoka Bwana Yesu anakubadilisha, hata unafanyeje? Unaponywa, tabia zinabadilika. Tuje sasa wenye vitu vifuatavyo: wenye visonono, magonjwa kama gonolea, simameni tuwaombee. Nani anasimama ijulikane kanisa zima ana kisonono? Mchungaji akasema watu wenye roho za kukataliwa, watu tukasimama. Tunajua tukifika pale mbele, kwani mchungaji anasikia tunachoomba? Moyoni moyoni nasema mimi ndo mwenye kisonono. Unaelewa? Sasa tumefika mpaka pale mbele, watu wananyanyuka, tunajua hao wenye roho ya kukataliwa. Sijui nini kikatokea. Nikasikia mchungaji, kuna dada mmoja anaitwa Jessica akasimama. Nikasikia naona kuna watu wenye HIV wanakuja. Kwa hiyo watu wote perception zikageuka kwamba yule dada ndio ana HIV. Watu wanavyozidi kuja, watu wenye magonjwa mbalimbali, asante Roho Mtakatifu umewaruhusu wale watu wenye magonjwa ambao nimeyataja mwanzo. Kufika pale mbele, trust me, kila mtu alikuwa anajitambulisha, mi pressure. Asas. Yaani mtu akiangaliwa wenye magonjwa pressure. Moyo wangu uko sawa kabisa. Wiki ya tatu. Sasa tumeombewa wenye magonjwa yakaisha. Tulikuwa tunaombewa jinsi ya kijana na wokovu kubadilika nini, tusitende dhambi sijui na nini. Mchungaji akasema hivi, kuna watu hapa ni wambea, kuna watu hapa wanachungulia wenzao wakiwa wanafanya baadhi ya vitu. Sasa Roho Mtakatifu anakwenda kubadilisha mtu mmoja mmoja jioni ya leo. Sasa shika kiungo kinachokufanya utende dhambi kwa wepesi. Watu tuna mi mbea. Kwa hiyo nikashika mdomo. Wenyewe wenye dhambi zao wakawa wanashika sehemu kadha wa kadha. Nikasikia kwa mamlaka niliyopewa na ng'oa. Kwa kila mtu anasema mtume mchungaji koma. Yaani vitu kama hivi ni bora uombee na mchungaji Mzanzibari. Unajua wachungaji wa Zanzibari wanaombaga kwa mapozi sana, eh? Mchungaji Mzanzibari anaweza akasema nini? Njooni mfanye ninachokifanya mimi. If you think it's funny. Mmekaa huko mkiambiwa mchekeshe mnaweza nyinyi? Mchungaji, mimi nimesema mchungaji mimi. Alafu koi usilete maspai, weta watu walioleta kucheka. Sasa mchungaji wa Kizanzibari akiwa anakuombea anakwambia, haya angalia we pepo. Pata picha, wewe ndio koi mzungu. Hapo mwenye mapepo koi mzungu hapo ndugu zake washamsema. Haya.
Uende koi mzungu, halafu koi awe pepo. Akuingie wewe utapenda? Haya, toka. Toka. Kama wewe hautapenda mwenzio nani mpaka apende? Toka pepo. Pepo lenye kwa ustaarabu linaona yeye sio shida nitoke. Speaking of Zanzibar, nilivyoenda siku hiyo kwenye maombi ndo nikakuta na watu. Trust me, it's real. Zanzibar, hata the way mchungaji anawaambia watu Bwana Yesu asifiwe, sio kwa kushout kama bara. Bara sema Bwana Yesu asifiwe. Oh hallelujah, mpaka nani linataka kwa nani? Zanzibar kiustaarabu. Simple hivi pande tatu. Anasema huku mtasema Bwana asifiwe. Huku mtasema haleluya. Katikati mwasema hame. Kwa hiyo yeye haongei, anafanya hivi, hukusema. Semeni sasa Bwana asifiwe, hukusema. Hukusema, katikati malizia. Mchungaji anataka kujichosha. Sasa siku hiyo nimefika Zanzibar, nakutana na kesi, sababu nimeenda msimu huu wa mvua. Alafu one of my friends yule pale aliyekuwa anaongea hapa Kihindi ni Mzanzibari. Sasa kwao kuna vikesi kesi, kaka yake ameoa. Kaka yake kuoa, watu wa Zanzibar wanapenda sana wake zao. Sana. Zaidi ya kuwapenda. Maana yake baada ya kuoa anasema mimi milele na milele sifanyeje? Sichepuki. Sawa. Kwa hiyo nikitaka chochote mke wangu. Sasa tatizo moja alilonalo yule bwana, anampenda sana mke wake. Kwa hiyo kila akikaa ofisini anamuwaza mke wake, na akimuona mke wake anawaza nini? Nini sasa hapo? Chakula cha mchana na vitu kadha wa kadha ambavyo mume anaweza akavifanya kwa mke wake. Baraza la wachungaji likawa linasuluhisha hiyo kesi, wakasema hivi, tunamsaidiaje huyu mtu? Lazima tumpe ushauri wa kisaikolojia. Sawa, unampenda mke wako, lakini hivi natoa elimu ya kijinsia hapa. Sasa kaeni hapo eti mnadhani nachekesha, nafundisha hapa. Kama kuna mtu yote wa serikalini nifikishe huko, baba nilinde. Elimu ya jinsia, elimu ya jinsia nifikishe huko. Unaweza ukashangaa mimi nimekuwa nani kwenye nini Ummy Mwalimu Foundation of Male and Female, jinsia kwa Kiingereza sasa. Neno moja linalo combine jinsia. Okay? Sasa wakamwambia basi at least twice a day, lakini ukitoka kazini, kwa sababu Wazanzibari wako kule, wako very fair, hawaibiani. Mtu anatoka ofisini saa 4 anaenda kwa mke wake, anaambia mama, mefuata. Anapata chochote kitu, anatoka. Saa 7 muda wa kula, anasema mama Halima, nimekuja kula, lakini kabla sijaondoka stiri stiri. Anastiriwa, anaondoka. Sasa alivyofikia kwenye hiyo elimu akaambiwa twice a day, lakini ukae kazini siku nzima, usiku ukirudi ndio at least do what you have to do. Sio? Siku ya kwanza akavumilia Baba Halima. Siku imefika, si mara mbili kwa siku, saa 10 katoka kazini, akaambia mama Halima, hajaitokea siku nzima sijaja mke wangu nstiri. Akaambia lakini kumbuka Baba Halima, ukipata saizi usiku mara moja unalala. Kaambia mama Halima, mimi sina neno. Usiku kalala. Saa 8 usiku Baba Halima kastuka. Kama mama Halima, kumbuka jana ilikuwa mara mbili, leo nianzie saizi, tajitahidi kirudi leo usiku, leo nitachelewa kurudi, nitapitia kwenye kahawa, nitapikia kole kole, nikirudi napata moja na lala hadi kesho yake, mimi nitazoea, usijali. Kwa sababu the only thing ambacho Baba Halima anajaribu kukifanya ni kumkipu mke wake asimwache. Baba Halima siku ya pili ya tatu kashindwa kuvumilia, saa 4 karudi. Saa 4 karudi, saa 6 karudi. Unaelewa? Usiku project ishaisha, ni mara mbili kwa siku. Unajua Baba Halima alichokifanya? Mama Halima, najua nimezidisha, nikopeshe. That was my time.
Coming up after the break.
Kama unaweza kupushi ndinga kama ile, hii inamaanisha hata nikikupa wilaya itaenda.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu.